And holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Kiswahili nyumba ya nyuki inaitwa mzinga, na hiyo ndio kitu ya kwanza mkulima anahitaji ndio aweze kukua mfugaji wa nyuki.
Eh. Eh. Eh.
Kwa mfano, huwezi kuwa mfugaji wa ng'ombe kama hauna ng'ombe.
Yes. Hauna ama zizi la ng'ombe.
Mazizi ng'ombe.
Eh.
Sasa hii ndio basic unit ya mkulima, na kuna aina tofauti ya mizinga.
Eh. Uh-huh.
Kuna aina kama tano, lakini kwa leo nitakuonyesha mizinga kama tatu.
Eh.
Moja ni ile tunaita Langstroth hive.
Uh-huh.
Langstroth ule unakaa kama box, na huo mzinga Langstroth, then kuna mwingine unaitwa KTBH, Kenya Top Bar Hive.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Na pia kuna ule mzinga mwingine wa kienyeji, ule wa kitambo watu wanajua, ile kama round.
Eh. Eh. Ile mti tulikuwa tunachukua inachimbwa katikati, lazima ilikuwa ni job mob kutoa wood ndio utoe, ama lazima ilikuwa a specific one inatolewa hiyo ndani ndio inabaki sasa nje ile hub.
Alafu inabaki kama shimo ndani, alafu mtu anaweka miti, nyuki wanakuja wanaingia.
Eh. Eh, hizo ndio tulikuwa tunajua za zamani. Ehe.
Sasa hiyo ni ukulima ya kitambo, lakini kwa ukulima ya kisasa siku hizi kuna hii mizinga ya kisasa ambayo inaitwa Langstroth Hive, ambayo ni ndio hii hapa.
Eh. Eh. Eh.
Na ndio ukuwe mfugaji lazima ukuwe na mzinga, lazima ukuwe na ile nguo ya nyuki, lazima ukuwe na ile tunaita kama hive tool, lazima pia ukuwe na ile kitu ya kutoa moshi ambayo inaitwa ndio smoker.
Eh. Aha. Mm.
Yes. Sasa kitambo wazee wakienda kuvuna asali walikuwa wanaenda wakiwa wamebeba ndoo, kisu na ile ya kutoa moshi.
Eh. Eh. Eh.
Hiyo siku hizi imefanya yote ikakuwa kisasa.
Eh.
Sasa hiyo ya kutoa moshi ndio hii, kisu ndio hii inaitwa hive tool.
Eh. Eh.
Na pia sasa tumeongeza pia nguo ambayo pia mtu anajikinga nayo ndio asidungwe na nyuki.
Eh. Mm.
Si unasikianga fuata nyuki udungwe.
Ule asali upate mshale. Eh.
Sasa hii ndio nguo ambayo inasaidia mkulima ndio asidungwe wakati anafanya uvunaji wake.
Eh. Eh, mbele mi naogopa sana. Kwanza mi kuna wale watu ambao wakipata hiyo sting wanafura vibaya sana. Eh.
Lakini pia unafaa ujikinge na hii, lakini kama unafura kuna pia dawa ambazo mtu anaweza jipaka ndio asiumie sana.
Eh. Mm. Eh.
Yes.
Sasa hizi ndio basic needs za kwenda kutoa ama kufuga wanyama ambao wanaitwa nyuki.
Basic, yes. Nyuki, yes. Hiyo ndio basic tools zile unataka kama wewe ni mkulima tu wa kawaida.
Yeah, ndio. Mm. Mm.
Lakini pia unaweza ongeza vitu zingine mingi ambazo kama ukitegemea na kile unataka.
Mm.
Na pia iko hivi.
Mm.
Kama unataka asali kuna ile mzinga mzuri. Kama unataka asali na wax kuna ile mzinga pia inaweza kusaidia kupata hivyo.
Mm. Mm.
Na kama unataka pia hiyo vitu vingine yote kama asali, watoto, hiyo kila kitu, kuna mzinga pia ile inasaidia hivyo.
Kwa hivyo ina depend ni nini unataka, ndio maana labda hii mzinga ya nyuki inakuwa tofauti na ingine. Kuna ile specifically labda ni ya kutoa kitu fulani na si asali, ama kuna ile specifically tu ni ya asali, ama ni zote mbili.
Kuna inategemea unataka nini kama mfugaji wa nyuki.
Ukitaka asali, mzinga ile mzuri tumesema ni Langstroth hive, ama ile mzinga ambayo iko na chambers moja chini ingine juu, na iko na mahali ya kuseparate ama kugawanya nyuki asipande juu ule mama yao mwenye anataka mayai. Kama unataka asali na wax, kuna mzinga ile ingine tunaita KTBH ambayo huwa na unakata kila kitu na una bonda bonda. Kama unataka pia kila kitu yote unatafuta ile mzinga ya kienyeji pia.
Okay.
So mtu akinunua mzinga hii ya nyuki, kitu ya kwanza huwa tunampatia ni hii.
Hii ni nini?
Hii inaitwa wax sheets. Imetokana na ile vitu watu wanatafuna alafu wanarusha. Kuna vile tunaifanya inakaa hivi, alafu hii ndio unakatakata kidogo kidogo, alafu ndio unaweka kwa mzinga ya nyuki kama namna hii, vile hii imewekwa hapo. Unaona hii? Sasa ikiwekwa hivi kwa mzinga ya nyuki, hii ndio inavutia nyuki, alafu pia inafanya kazi kama foundation, mahali nyuki watakuja kujengea kutoka hapa chini, wakiteremsha chini hivyo hizo wax zao waipange vizuri vizuri.
Kwa hivyo hii inatumika kama ya kuattract.
Bait, yes, kama bait ya kuvutia nyuki kwa mzinga.
Wanasikia harufu ama ni
Wanasikia harufu na wanatuma ule nyuki mmoja ambaye wanaitaga messenger bee aende akaangalia mahali mzuri wanaweza kuja kuishi, alafu sasa ndio wanakuja kukaa kwa hii mzinga.
Ati messenger.
Messenger. Yes.
Messenger anatumwa.
Anatumwa.
Akishajua hapa kuna kitu anaita hao wengine.
Anakuja. Anaenda rudisha ujumbe, anamwambia kuna mambo mzuri.
Kamini, kamini, hapa ni kutamu.
Kujeni twende.
Tumeshajengewa keja. Hawa wagojei fund ile inatolewa na president wetu.
Hapana,
Inaitwa housing fund.
hao washajenga wenyewe.
Hawa wanajileta wenyewe. Okay.
Sasa hii mzinga inafanya kazi hivi. Hii mzinga ya Langstroth ikiwa hivi, ukiweka hizi frames ndani, nyuki wakishajaza hapa ndani hivi, wakishajaza ndani hivi, unavaa nguo yako, unachukua smoker yako, alafu unachukua hii hive tool, unachukua hii smoker, na kuna kitu ingine inaitwa uncapping fork. Inakaa kama kichana ile ya kuchanua nywele, lakini hii ni ya kufungua asali. So kitu ya kwanza unaweka makaa moja moto ndani hapa, alafu unaweka hii vitu ya mbao, unapiga mbao wakati unapiga mbao ama manyasi. Ukifunika hapa, ukipuliza, moshi inatokea hapa. Hiyo moshi inatumika kufanya nyuki watulie, wasikuwe wakali sana. Alafu sasa wewe unaweza vuna asali yako pole pole tu.
Yaani unaweza tuliza hasira ya nyuki.
Na moshi.
Si ati mimi nafikirianga ni kuwafukuza waende ndio ufanye shughuli yako.
Ukiwezi wafukuza, wakiwafukuza waende, wengi labda hawatarudi.
Kwa hivyo ni kuwatuliza tu hasira ishuke kidogo ndio uweze kuipa. Si hii si tunaweza sema tu ni wizi.
Ni wizi, lakini najua umewatengenezea nyumba. Una collect nini?
Levi.
Rent.
So hii nayo ni ya kuscoop.
Sasa wakati asali imeiva, nyuki, unaona hii kitu huwa nyuki wanaijenga yote kabisa. So hii huwa tunaitumia kufungua hiyo asali. Ukifungua ile asali sasa, advantage moja ama manufaa moja ya kutumia hii mzinga ya Langstroth ni kwamba wakijenga ile asali hapo, ukifungua, ukiweka kwa hii machine kama ambayo ndio machine ambayo ndio hii hapa, inaitwa extractor machine. Ukizungusha hivi, ile asali yako inatoka yote, inamwagika, unabaki na ile comb yako ikiwa vile ilikuwa kwa nyuki.
Inamwagika.
So wewe kazi yako ni kuchukua hiyo frame na rudishia nyuki. Kazi ya nyuki ni kufanya nini?
Kujenga tena.
Kurudi, hata si kujenga, kuweka tu asali peke yake.
Au watarudisha ile comb, wataendelea kuijengea pale ndani.
Asali. Ile comb itabaki hivyo.
Itabaki. So wataanza tena fresh.
Wataanza tu kuweka asali peke yake na unawapunguzia muda wa kujenga na kila kitu yote.
The worker bees.
Hao ni worker bees, excellent. Yes. Yeah.
Ndio sasa waanze kazi ya fresh.
Waanze kazi ya fresh, wanajenga asali tena, unafanya unarudia hiyo process. Sasa asali ikiingia kwa hii extractor machine, iko na tap hapa, ni vile tap hatujaweka, lakini kuna tap hapo, unatoa ama una sieve, unachunga ile asali yako, unaichungia kwa hii ndoo yote kabisa, inakuja hapa. Hiyo ikuwa very clean.
Iliyokuwa clean.
Hiyo asali yako sasa iko safi, hautaki kupreserve, hautaki kuweka kitu ingine. Iko tayari and ready for market.
Wow.
Yes.
Huh?
Yeah.
Kumbe ni kitu inakaa interesting namna hii. Unajua sisi tunafikiriaga tu asali nikaa kutoa uinamishe ugojee jioni imwagike itiririke, wewe ukuje uchukue asali yako, but kuna another better way and a professional way of doing it.
Very interesting. Yes.
And this is what you are telling us. Mtu akifanya professional hivi sasa mali nayo anaipata.
Utapata mali. Ukifanya asali kwa hii njia ya kutumia hizi vyombo vya kisasa siku hizi, kitu ya kwanza asali yako inakuwa ni safi, so unaweza uzia kila mtu. Kila mtu yote anataka asali yako sababu ni safi. Kitu ingine ya pili, inakusaidia hiyo ina shorten ama inafupisha hiyo process yote. Unajua hakuna kubonda bonda, hakuna kufanya nini kusieve. Hii ni kazi rahisi.
Nakumbuka ulikuwa saa zingine unakula ile iko na hizo maganda, mawax nini hizo hizo mpaka inakuwa si tamu kukula tena mbele ya kushinda hizo vitu zinakwama kwama kwa meno, so hata si tamu asali at that point.
Magua, mawax, Kwa meno. Yes.
Okay.
Hivyo pia.
Asante.
Yes.
Sasa basi twende unionyeshe vile mnajenga hiki.
Nitaenda nikuoneshe vile tunajenga mzinga ndani vile.
Ndio tuione ndani venye inajengwa.
Sawa sawa.
Okay.
Asante.
Na ninaona mko busy my friend. Hapo ni kutengeneza mizinga tu.
Hapa ni workshop ya kutengeneza mizinga peke yake.
Sasa mzinga ndio hii.
Hii ndio mzinga, hii ndio inakaa hivi. Iko na parts, different parts. Kuna hii ya juu inaitwa super ambayo ndio nyuki wanakaa ama wanaweka asali. Alafu pia kuna hii hapa inaitwa queen excluder. Hii inazuia mama ya nyuki ndio asipande juu. Alafu pia kuna
Anaweza kaa mjuu kujionea. Ama Queen Elizabeth hao.
So hii kichungi inazuia nyuki asipande juu ule wa kutaga mayai.
Anaweza kuja na huku juu.
Yeye anakaa chini peke yake. Alafu kuna hii nyumba ambayo ndio ya chini sasa, ambayo sasa ndio wanajengea kila kitu ambayo. Na hii mzinga unaweza irudisha tena ikae tu the same bado kila kitu.
Kwa hivyo nyinyi mnaweza chukua order ya kutengenezea wakulima, asishinde aking'ang'ana kutengeneza mzinga, unamtengenezea the professional way.
Yes, kama mkulima anataka kuanza ukulima wa nyuki na anataka mizinga, sisi huwa tunachukua oda tunamtengenezea mizinga.
Okay.
Ile yote anataka hata kama ni kiasi gani.
Na mzinga moja kama sasa mkulima ambaye anataka labda kununua, unamuuzia kama pesa ngapi?
Kutoka shilingi 5,000 kwenda juu.
Kutoka shilingi 5,000.
Yes.
Kwa hivyo wakulima wakitaka kuanza ukulima wa nyuki wakuje hapa Bee Farmers Hub, utawashughulikia hii maneno na uwafundishe jinsi ya ulisema ku attract, kuwadanganyilia ndio wakuje.
Yes. Tutawashughulikia maneno ya mizinga. Kuwavutia kwa mzinga ndio wakuje watengenezee mkulima asali.
Ndio wakuje kutengeneza asali. Sasa mimi ile kitu umebakisha kunionyesha ni ile kitu unaniambia venye iko sasa, nione mahali nyuki ziko kama zinafanya kazi. Haya. Kipindi ni Ukulima ni Mali na Njoro. Na leo tumejifunza ambavyo mizinga ya nyuki ambavyo vile inaundwa, jinsi ambavyo inaseparatiwa, ambapo kuna mahali ambapo inazuia workers wasipande juu ili nao asali iweze kutiririka na kupata jinsi ya kuvuna. Kumbuka wakati wote tutakuwa tunakufunza jinsi ya kufanya ukulima ili uweze kuwa professional na uweze kupata mali ukifanya ukulima wako. Baada ya break tutakupeleka tuone jinsi ambavyo wanafanya nyuki wenyewe wakiwa kwenye shamba na jinsi ambavyo wana behave pale. Wacha tukajionee.
Kuleni, kuleni, kuleni asali. Ai, Njoro, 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 Njoro. Tumefika sasa mahali asali iko namna hiyo.
Safi.
Ti ti ti.
Kwa hivyo sasa ni kuvaa.
Patia Njoro yake sasa avae.
Ni kuvaa nguo.
Lazima tuende kama tumevaa hizi.
Unavaa nguo Ndio kwanza ujitayarishe kwenda kwa mizinga ya nyuki, maana ukienda bila hiyo nguo itakuwa vita katikati yako na nyuki, na sijui kama utashinda hiyo vita.
Acha nikae hapa ndio nivae vizuri. Haya, ready or not, nyuki here I come. Ha, ush, ah, is, ah. Kwenda wewe uendi kule. Sasa ndio mambo ndio hii sasa hapa.
Karibu sana.
Ulisema sasa nikiwa nimevaa hivi mimi niko sawa.
Sasa hapa ndio kwa mzinga. Ukiwa umevaa hivyo nguo uko sawa sasa. Sasa hii ndio mzinga na kuna ingine pale nyuma unavyoona, na tumeweka ingine pia kwa hii shamba. Sasa hii mzinga kuna vitu kadhaa unafaa kuangalia kabla uweke mzinga yako. Lazima kwanza ikuwe mbali na watu, lazima kukuwe na maji karibu, kukuwe na miti ambayo iko na maua kama unavyoona hapa, na pia lazima sita edit tu kutoka hiyo side nyingine.
We, zinakuja kukam.
Nyuki.
Nasikia zikinipiga mavichwa hapa. Kuna vitu tunafaa kuangalia.
Kuna vitu unafaa kuangalia wakati unaweka mzinga wako. Moja ni maua, ya pili ikuwe mahali kuna maji karibu, ya tatu pia ikuwe mbali na watu, maana nyuki wakati mwingine inaweza hata uma watu kama umeichokoza.
Mimi naziogopa kuongea ukweli na hope hapa nikiwa hivi niko safe.
Uko safe ukiwa hivi, nyuki hapa hawezi kuku.
Na nyuki wanakuanga aina ngani ngapi?
Kuna aina tatu, tuseme tu kuna katika mzinga kuna types tatu ama aina tatu ya nyuki. Moja ni queen bee, ingine ni workers na ingine inaitwa drones. Queen bee ndio anazaa mayai kwa anataga mayai kwa mzinga. Workers kazi yao ni kutafuta asali na drones pia wanasaidia ku mate queen kwa mzinga.
Kwa hivyo kuna wale ambao kazi yao tu ni kufanya mating, alafu hawana shughuli nyingine, hawaendi kutafuta chakula, hawaendi kufanya kitu yoyote.
Hao watafuti chakula, kazi yao ni kufanya mating peke yake kwa mzinga.
Na kuna flowers ambazo ziko recommended sababu ya zinasaidia asali haraka, ama ni any flower?
Kuna maua ambayo iko recommended. Kwanza kwa mfano kama ile tunaita red bottle brush. Pia maua ya sunflower ni mzuri sana.
Sunflower.
Sunflower, pia maua ya mahindi na hata maua ingine inakuanga kwa shrubs. Lakini maua yote, maua mingi tuseme kama 99% ya maua hii inakuanga mzuri sana kwa nyuki. Kwa sababu nyuki ndio wana collect pollen na nectar.
Kuna swali moja watu wanajiulizanga. Wanasemanga ati watu bishana kwa wingi sana. Asali ni mafi ya nyuki. Ni ukweli ama nyuki inatoka wapi? Okay, I mean asali inatoka wapi? Sababu unajua hiyo wana collect nectar, inaitangwa nectar na pollen.
Nectar na pollen.
Wakicollect nectar na pollen wanakuja hapa. The process ya from what comes out of the process ya the asali yenyewe.
What brings kutengeneza asali? Sasa asali si mafi ya nyuki. Asali ni nyuki anaenda anameza hiyo nectar, alafu anaweka kwa tumbo yake, anaongeza enzymes, anatapikia nyuki mwingine, huyo anaongeza enzymes, anatapikia nyuki mwingine. So tunaweza sema Asali ni kama matapiko ya nyuki, lakini ni chakula ambayo nyuki huwa wamejiwekea
Matapiko ya nini?
ya nyuki. Lakini
Na watu wanasema tamu sana. Na ukiambiwa hapa saa hii ati yangu huwezi jaribu kuikaribia na ni tamu. Naweza tegemea nilikuwa nimekula nini. Okay, so nataka from hii ni ile ambayo ulikuwa umenionyesha pale kwa workshop na pale kwa ofisi yako ya the type of hii tuliita nini?
Workshop. Langstroth.
Langstroth.
Yes.
Hii ndio sasa the main yenye ulisema ndio mzuri na recommended kwa kufanya mambo na asali.
Asali.
Alright.
Yes. So nilikuwa nataka tufungue ndani tuone nini iko ndani kwa hii mzinga.
Sasa tunataka tufanye ile mambo. Nikushikie.
Utanishikia hiyo na kazi yako itakuwa kupuliza. Sasa hiyo moshi unapuliza inasaidia nyuki wakuwe watulivu sana. Kwanza kupuliza kwa mlango, utaona hiyo mahali moja kuna mahali kuna mlango chini kabisa. Puliza kwa mlango. Puliza kwa mlango, yes, chini kabisa. Umepuliza? Haya, okay.
Napuliza. Oh, hapa ndio wanatokea.
Hapo ndio wanaingililia. Kutokea na kuingililia. Yes.
Okay.
Yeah, so unaweza kuja hii pande.
Nikuje niwachane nao hapa.
Sana nao. Sasa unaona hii mzinga iko na mabati juu. Hii mabati ni kama ile ya nyumba tu. Inasaidia maji na pia mvua na inapatia hiyo mzinga kivuli.
Maji, mvua.
Sasa tukifungua hii hivi, tumeweka vifuniko mbili kwa hii mzinga. Hii brush nimeshika ndio nitakuwa napanguza nyuki ndio nisibebe kama asali iko na nyuki. Naenda nayo huko. Na hii tunaita hive tool, ile ya kufungua mzinga hivi. Puliza. Naweza fanya hivi.
Teren, teren.
Hivyo. Nafungua hivyo.
Itakumbukwa ya kwamba Njoroge
Puliza tena. Puliza hapa. Puliza hapa kabisa. Puliza hapa. Puliza kabisa. Puliza kabisa.
Ni hawa wazito.
Wacha nikuoneshe jinsi ya kupuliza.
Hawa ni masoja.
Hawa ni worker bees. Wako hapa juu. Sasa tumesema kwa mzinga kuna wanga na vitu mingi sana. Moja yapo ni asali, ingine ni propolis, ingine ni pollen. Sasa ukiangalia vizuri kuna kitu inakaa kama black.
Pollen.
Hii ni propolis na huwa inakulwa wakati mwingine na ni dawa mzuri sana.
Hii nyeusi.
Haya, nyeusi. Hii asali, hii mzinga yetu at least imejaza na iko na asali unavyoona kwa mfano saa hizi. Yes. Utanipulizia kidogo Njoro. Hivyo. Unaona? Iko na asali kabisa hivi. Sasa ile brush yangu natumia kupanguza nyuki, puliza. Hivyo. Sasa mnavyoona hii asali hiko ukiangalia vizuri, lakini hii tunasema haijaiva kabisa kwa sababu haijafunika. Ikifunika sasa asali ndio huwa inakuwa imeiva, na ikifunika
Zile waya ulikuwa umeanika hapa ndio zimetengeneza sasa huku.
zile wax nilikuwa nimeweka hapa ndio zimetengeneza hivyo. Na hii ndio tunasema, tulisema tunatumia hii kitu inakaa kama kichana kukuja kuifungua ndio uweze kutoa asali yako. Unaweza puliza kabisa ndani, puliza kabisa, puliza. Puliza hivyo. Tunaweza toa ingine tuangalie kama asali bado imeiva. Kama hii bado, lakini asali iko lakini bado haijaiva. Tukivuna hii ndio unasikianga wakati mwingine nimevuna asali yangu na imeganda kidogo. Kwa mfano kama hii, naona kama hii imeanguka kidogo hapo. Ime? Ah, pole. Tunaweza maliza, si ndio? Chini. Kwa mguu kabisa.
Ni hivyo.
Haya,
Tuharakishe hii manze ngori.
sasa tunaweza rudisha, puliza kabisa Njoro, puliza, puliza kabisa, hivyo. Moshi mingi hivyo. So ukimaliza kuangalia hapo ndio tulisema unavunanga mzinga yako peke yake. Sasa hapa chini hauguzi. Kwa sababu ukiguza hapo chini ndio tulisema kuna watoto wa nyuki na kila kitu kingine yote. Puliza kabisa. Endelea tu kupuliza. Alafu tunaweza funika mzinga hivyo, tunaweza labda tukata kidogo ya kwenda kuonja, si ndio? Sawa sawa. Sawa sawa, acha nichukue kidogo, tukate kidogo ya kwenda kuonja hapa. Ikiwa pale mbele.
Si waze tu.
Tuta voice hiyo ingine. Huyu anaumia sana.
Haya.
Hata mimi nisikia nikaa nimegongwa kamoja.
Puliza, puliza kabisa. Puliza kabisa. Hivyo. Hivyo.
Na sasa si wamekasirika sana.
Kwa sababu tumekuja kuiba asali yao.
Sisi ni waizi.
Sisi ni wezi. Unafunika hivyo bila haraka, alafu pia unafunika hii kifuniko ingine hapa juu hivyo. Sasa mmeona hiyo hii mzinga moja inaweza tupatia asali kilo 10.
Hii mzinga moja.
Maana kila kamoja kao ka frame nimetoa kanatupatia asali kilo moja moja moja.
Hivyo inaweza kupatia kilo Kilo 10 mara ngapi?
10 mzinga moja. Mara 4 kwa mwaka.
Mara 4 kwa mwaka. Na kilo moja ya asali ni pesa ngapi?
Inaweza kuwa kutoka 800 kwenda juu. Hata 1000.
Aya. Sasa mimi naona tumemaliza hapo. Na kwa hiyo sasa maneno yote umejionea ni mambo vile inaenda, tumeona asali, tumeona vile kunaenda kupata asali, na tumeambiwa kilo moja ni mzinga moja iko na kilo
10.
10.
Na unaweza vuna mara
Na unaweza kuvuna mara ngapi kwa mwaka?
4.
Mara 4 kwa mwaka. Kipindi ni Ukulima ni Mali na Njoroge, na tumejionea mambo mengi kuhusu ukulima wa nyuki, na sasa nataka kutoroka sababu hao nyuki wanataka kunimaliza. Wako hapa, wako karibu kunipiga, lakini bahati mzuri niko na nini?
Smoke.
Niko na nguo na tuko na moshi na Bwana Mumo. Asante sana Bee Farmers Hub ambayo imetuletea hii kipindi cha ukulima wa ama ufugaji wa nyuki. Mpaka wakati mwingine, mpaka next Sunday saa 8 tuonane.
Kwanza unajua uso yangu ina
Haya sasa. Zinaenda. Sasa kabla tufike kwa juu zitakuwa zimeisha tu. Unasikia zinapungua. Lakini umeona nyuki wengi hapo.
Guy. Ilifika time nasikia kupiga nduru. Nashindwa nitapiga aje? Na lazima
Alafu uko peke yako hapo kando.
Mtu ameshindwa kuvumilia ni mzito. Na anacheka.
nasikia nasema Mary.
Buda. Wazee. Zinanimaliza kwa mguu. Zimemrarukia na yako hapa tu atika.
Yeah.
Sasa ni mob.
Kufa na kufa na shot. Anakufa na shot.
Ni passion.
Kashinda kufa.